Na mimi jana nilipenyezewa na watu wa karibu kabisa wa Feisal Salum kwamba hizi ambazo zinazuka kwa sasa ni kutafuta attention, lakini Feisal Salum hana mpango wa kurudi Yanga.
Mm. Mm. Ndio.
Usiwasikia vizuri watu wa karibu wa nani? Wa Feisal Salum Feitoto. Na taarifa ambazo sasa hivi zinaenea mitandaoni, ukijaribu kufuatilia utasikia kwamba Yanga wao wametoa ofa ya shilingi milioni 750 kwa maana signing on fee na mkataba wa miaka 2, na pia wakiwa wamempa ofa mshahara Feisal Salum kwa mwezi milioni 40.
Mm. Mm.
Sawa sawa, eh?
Mm.
Na Young Africans wao kinachowapa pengine hiyo jeuri ya kutaka kumlipa mshahara huo mrefu milioni 40 kwa mwezi Feisal Salum ni kwa sababu atamuuza Stephane Aziz Ki kwenda Wydad Casablanca, kwa maana watapata mkwanja mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo wao hawatashindwa kumreplace Aziz Ki na Feisal Salum, ndio maana watatoa hiyo milioni 750 kumtoa Feisal Salum Azam FC kwenda pale Young Africans.
Mm.
Sasa Simba wao ndio walikuwa wa kwanza kuhusishwa kumtaka Feisal Salum. Wao ofa yao ambao waliitoa mwanzo ilikuwa milioni 500, baadaye wakapanda hadi milioni 600. Hiyo milioni 600 ilikuwa ni signing on fee, na huko wakamwambia Feisal Salum wataanza naye kumpatia kwanza milioni 400, lakini issue ikawa ngumu kumpata Feisal Salum kwa maana viongozi wa Azam FC wakiongozwa na CEO wa sasa ambaye yuko pale Popat na wengine, kwamba ni ngumu sana Feisal Salum sasa hivi kutoka pale, na of course Simba ilibidi wapande juu zaidi kumfuata sasa mwenye mali, kwa maana Salim Said Bakhresa bilionea. Baadaye tunamhitaji kijana, lakini nilichopenyezewa mimi ni kwamba Simba akaambiwa wana nafasi kubwa sana ya wao kumpata Feisal Salum, lakini wasubirie hadi mwisho wa msimu, sababu huwezi ukamchukua Feisal kwa sasa, ndio icon wa Azam, ndio mchezaji ambaye anaibeba Azam, ndio mchezaji anayewapa furaha Azam FC. Kwa hiyo Feisal kutoka
Je, wao Azam wanampa furaha Feisal?
sasa si pesa, kwani furaha ile kitu gani impeleka pale? Si ugali na sukari.
Furaha ya mataji.
Si ugali na sukari. Sasa kama mtu alikuwa analala njaa unakula vizuri, si furaha imerejea?
Furaha ya mataji.
Furaha upande mmoja ameipata.
Ya mataji.
Nisikilize, furaha upande mmoja ameipata.
Ameachana kula ugali sukari.
Sasa akula baga, pizza saa hizi. Wanasikia vizuri, analipwa vizuri pale Azam FC, anaenjoy maisha.
Ndio.
Kwa issue iko hivi kwamba Young Africans wana push huo mchongo kumpata Feisal Salum kwa sababu akiangalia
Yaani wameingilia kati dili la Feisal.
wao walikuwa wanaona kabisa Feisal ameenda Azam kwa mchongo. Yaani walikuwa wanajua ni kama vile mtoto tu amezunguka nyumba ya jirani alafu akaingia kwao. Kwa maana hata namna ambavyo Feisal alikuwa anawasumbua Yanga Afrika, watu wa Yanga wanajua kwamba Simba ndio walikuwa wanamchagiza Feisal Salum. Na akaenda pale Azam kucheza tu kama kupoteza nini maboya. Kwa hiyo ndio maana Young Africans wakaweka kile kipengele kigumu kwamba kama endapo Azam watamuuza Feisal Simba au kwenye timu yoyote ya ligi kuu ya Tanzania, itabidi Azam FC wawape Simba bilioni 1.
Azam wape Simba tena Yanga.
Wawape Yanga kwenye mkataba, kipengele kimewekwa hivi.
Hapo sawa.
Kwa nini walifanya hivyo?
Maana yake wameweka
Kwa nini waliweka hiyo defensive mechanism? Kwa sababu walikuwa wanajua Feisal next stop ni Simba. Kwa hiyo mafia ukachezwa pale kwamba okay, next time kama next stop ya Feisal ni Simba, tunaweka kipengele. Ndio maana wakamruhusu Feisal. Hivi Feisal ndio kwenda Azam FC kwa shilingi milioni 100 kama una akili timamu. Kwa quality na performance yake aliyokuwa nayo. Alafu anachukuliwa na Azam kirahisi rahisi tu kwa milioni 100.
inategemea na mkataba unasemaje.
Yaani hapo ni kwamba watu wakasema okay fine, tunakupa kwa milioni 100 lakini tunakuwekea kipengele. Akiuzwa tu hapa tunataka huu mzigo. Sio nje ya nchi, nje ya nchi hawajamwekea Azam kipengele. Ila Azam waliwekewa kipengele.
Kipembele.
Kipengele.
Kipembele nacho ndio hicho hicho kipengele tu.
Kipengele chokiwa ni kama endapo mchezaji atauzwa hapa ndani ya nchi.
Ndio.
Kwa hiyo kitakachotokea sasa hivi ni umafia kufanyika.
Mm.
Kwa sababu uzuri tu ni kwamba Mohamed Dewji yule bilionea upande wa Simba anapoamua jambo lake hata kwa bilioni 2 anachukua mchezaji.
Kwa anaweza akamwambia mshahara mrefu, akatoa bilioni 1, akatoa na pesa ya usajili.
Na nimeambiwa ndio kipenzi cha wana Simba kwa sasa Feisal Salum. Na sana vibaya mno, na Feisal
Yaani wanampenda Feisal Failasufi. Yeye Feisal anaipenda timu gani?
sana. Feisal yuko willing sana kwenda kucheza Simba.
Okay.
Haya Yanga wanaofanya sasa ni kutia pressure, sababu nimeambiwa Young Africans wanataka kumtia Feisal Mzigo mrefu, lakini pia kumtengenezea ufalme Jangwani.
Ufalme Jangwani.
Sasa kitakachotokea Faisal bana, katika watu wa karibu wameniambia Faisal amwambia Young Africans wakimtaka Faisal waongee na mama.
Ndio.
Waongee mama ndo pepo yake na mama ndo msimamizi wake.
Ndio.
Kwa ni mama sasa yeye mwenyewe kufungua, kukubali, kukunjua nafsi.
Ndio.
Bana, mwanao sasa anataka kurudi kule vipi?
Aha.
Ingawa kuna watu wanasema pesa haishindi, yani wanakuambia unaweza ukakataa vyote lakini sio pesa. Na ndio maana Kisiki mimi nimepenyezewa na watu wa karibu wanasema Faisal yeye akili yake iko Simba, kama sio Simba ni bora aende akacheze nje ya nchi.
Ndio. Na sio Yanga.
Na Faisal alinukuliwa kipindi kile akisema kama endapo Engineer Hersi ataondoka Yanga ndo atarudi Yanga.
Haya. Lakini picha za hivi karibuni naziona eh? Picha za hivi karibuni zinanitisha bwana ndugu yangu.
Engineer
Anaziona ona mimi za hivi karibuni.
wanapiga piga sana picha.
Naziona Faisal yule aliyekuwa akifungwa na Yanga anakimbia, hataki hata kuongea na mchezaji.
Sasa hivi wanakumbatiana.
Sasa hivi anakumbatiana, picha zimekuwa nyingi sana, ananitisha.
He's matured enough, hajali.
Ndio hiyo ananitisha bwana.
Yani he's professional player. Yani kwangu mimi Faisal haya anayofanya Faisal ni sawa tu, lakini sio kwamba eti ndio hivyo kwamba anarudi Yanga Afrika.
Na jana mimi si mzee. Ananitisha sasa hivi picha zake Faisal bwana.
Lakini anafanya ni Faisal ni wajua amekuwa kwenye makuzi ya kidini, lakini zaidi ni mchezaji mwenye nidhamu na ni fair play player. Yani mchezaji ambaye anapenda sana fair play. Kwa maana ikitokea kukumbatia atakumbatia. Na ikitokea kuzungumza na kiongozi yoyote wa Yanga ataongea. Yani ni mchezaji ambaye anakunjua nafsi na ndio maana anafanikiwa, sio? Kwa hiyo kwangu sishangai kuona ama picha picha, lakini mwisho wa movie tutakuja kuona nani mwenye kisu kikali. Na kwa sababu Faisal sasa hivi anazungumzwa sana, nimeambiwa Nabi naye ametenga mzigo mkubwa kadi za.